Ulitegemea ni wenyewe kufika katika hii hatua ya fainali ili kombe la Kagame,
Wakati wao sahihi wa Singida kuonyesha kitu. Kwa maana gani? Usajili walioweka, nguvu kubwa walioitumia, sasa ndio muda wao yani kusema wa kupata matunda yao kabla kuelekea kwenye michuano ya kimataifa.
kwa sababu moja ya makocha ambao walikuwa wanaipa kiburi hii timu, lakini walikuwa wanaipa jeuri ya kusema tunapambana zaidi ni kocha.
Naam. Hii ni sehemu yao ya kujiuza. Yaani nadhani umeona kuna wachezaji ambao wamecheza mechi mbili tu leo hii hawapo ndani ya Hilal. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji watajituma. Yaani pale aliondoka ni mwalimu, lakini wachezaji waliobaki ni wale wale.
Karibu tena mtazamaji wa FGA TV, hii ni Sport Recap ya FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa kama ilivyo kawaida, lakini nitakuwa na Captain Jackie Mushi ambaye atakupitisha kwenye chambuzi za taarifa zetu. Na kwenye kitaifa leo tunapita na taarifa ya Singida Black Stars pamoja na Al Hilal Omdurman kuingia katika fainali ya Kagame Cup. Lakini pia tutaiangazia Fountain Gate FC ambayo yenyewe imerejea Babati kwa ajili ya kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara. Baki nasi, tunarejea muda si mrefu. Yes, mtazamaji wa FGA TV, tumerejea na hapa tukianza na taarifa ya Singida Black Stars ambao wenyewe wamefanikiwa kuingia fainali ya kombe la Kagame Cup ambalo lilifanyika pale Dar es Salaam katika uwanja wa KMC Complex Joaquim Mushi.
Naam.
Wameingia fainali, wanaenda kukutana na Al Hilal ambayo imeendelea kufanya vizuri, tukizungumzia kwenye ligi ambayo inashiriki Mauritania, lakini kwenye Champions League, ligi ya mabingwa Afrika, imefanya vizuri, imefika kwenye hatua kubwa zaidi.
Naam. Yeah. Yeah. Naam.
Lakini ukiangalia wanaenda kukutana na Singida Black Stars ambao tunawafahamu msimu uliopita waliweza kuingia kwenye top 4 ya ligi kuu Tanzania bara, lakini wameendelea kufanya sajili nzuri.
Sahihi. Sahihi.
Tuanzie kwenye Singida Black Stars. Ulitegemea ni wenyewe kufika katika hii hatua ya fainali ili kombe la Kagame?
Ya, nilitegemea na nilikuwa naamini 100%. Kwa maana gani? Tukumbuke michuano hii ya Kagame ya safari hii, hivi vilabu vyetu vikubwa ambavyo tushavizoea Simba na Yanga havipo. Kwa maana gani? Walikuwa busy na kujiandaa na matamasha yao, pia kuna vitu ambavyo wao walikuwa wanavifanya. Kwa hiyo Singida kwa kupata nafasi hii ni nafasi yao wao sasa kujidhihirisha kwamba wao ni wakubwa, kwa sababu si wanajiita Singida Black Star, basi tuuone huo bigi wao. Kwa maana gani? Tunajua Al Hilal Omdurman ni timu moja ngumu sana, washakuja hapa, washacheza na Yanga. Nadhani umeona mechi zote mbili hapa, Yanga alipata matokeo mechi moja, yani katika mechi nne Yanga amepata matokeo mechi moja. Kwa hiyo unaona kabisa ni kipimo sahihi cha Singida. Kwa maana gani? Singida tumeona msimu huu ama safari hii wamefanya usajili wa wachezaji ambao tunaweza tukasema ni top class, sijui unanielewa. Nikimzungumzia mtu kama Khalid Aucho, nikimzungumzia mtu kama Chama, wana Kibabage, wana goalkeeper wa national team ya Nigeria na national team ya Tanzania Masalange, sijui unanielewa. Kwa hiyo Singida ni wakati wao sahihi, na wakichukua kindoo hichi pia tusisahau wana mwalimu mzuri Gamondi, ashawapa ubingwa Yanga, analijua soka la Tanzania, anajua timu za Tanzania, na hii michuano sio mara ya kwanza kwa sababu ashashiriki akiwa na Yanga. Kwa hiyo ni wakati wao sahihi wa Singida kuonyesha kitu. Kwa maana gani? Usajili walioweka, nguvu kubwa walioitumia, sasa ndio muda wao yani kusema wa kupata matunda yao kabla kuelekea kwenye michuano ya kimataifa.
Al Hilal Omdurman bila kocha Ibenge ambaye sasa hivi yuko Azam FC, unaiona ikienda kuleta ushindani kwenye, tuanzie kwenye hii fainali, lakini kwenye michezo mingine ambayo itashiriki, kwa sababu moja ya makocha ambao walikuwa wanaipa kiburi hii timu, lakini walikuwa wanaipa jeuri ya kusema tunapambana zaidi ni kocha Ibenge.
Naam. Naam.
Sasa hivi hayupo, yuko ndani ya Azam FC. Wanaenda kuleta ushindani, tuanzie kwenye hii fainali.
Timu bora siku zote inabakia timu bora. Yaani pale kilichotoka ni mwalimu. Nadhani unanielewa. Na Ibenge katoka na mchezaji wake mmoja ambaye ni golikipa ambaye kwa sasa hivi ipo Azam FC, na sidhani kama inaweza kawa ni shida kubwa kwa Al Hilal. Kwa maana gani? Mifumo ni ile ile. Yaani iliondoka pale ni jina tu la Ibenge, japokuwa Ibenge ana CV yake, hata kama mnapokutana na timu kama anafundisha timu ndogo, lakini jina lake linakuwa lina ukubwa wake. Lakini mi naamini wachezaji wa Al Hilal hii ni sehemu yao ya kujiuza. Yaani nadhani umeona kuna wachezaji ambao wamecheza mechi mbili tu leo hii hawapo ndani ya Hilal. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji watajituma. Yaani pale aliondoka ni mwalimu, lakini wachezaji waliobaki ni wale wale, falsafa ni zile zile. Kwa hiyo mimi naamini bado utakuwa ni mchezo mgumu, na Singida wasipojikaza ili kombe linaweza likaondoka.
Fainali inachezwa leo saa 9. Nani anaenda kubeba ubingwa?
Mimi asilimia zangu nitampa Singida. Kwa maana ipi? Kwanza wana kikosi bora, wana wachezaji ambao bado wanatamani kudhihirisha, kwa sababu wengi wanaamini wachezaji walioenda Singida ni wachezaji ambao tayari ni tuseme yani pesa zao zimeisha ama hawana kitu cha ziada, lakini mimi naamini wachezaji ambao wako Singida ni wachezaji ambao wanastahili kubeba ndoo.
Wachezaji ambao wapo Singida Black Stars wanastahili kubeba ndoo. Hayo ni maneno ya Captain Jack Musha ambaye kahakikisha kwamba Singida Black Stars wataweza kulibakisha kombe la Kagame Cup hapa Tanzania.
Naam.
Tukiachana na taarifa ya fainali ya Kagame Cup ambayo inawakutanisha Singida Black Stars pamoja na Al Hilal Omdurman, tuelekee sasa Babati.
Naam. Naam.
Baada ya kumalizika kwa mashindano ya Tanzanite International Pre-Season Tournament, Babati pia zilishiriki timu nyingi, Fountain Gate wakiwa ni wenyeji.
Tournament. Naam. Naam.
Lakini baada ya kumalizika yale mashindano sasa wamerejea rasmi kwenye kambi yao kujiandaa na msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sahihi.
Fountain ni moja ya timu ambazo zilifanya vizuri mwanzoni mwa msimu uliopita.
Naam.
Ulikuwa uzikosi kwenye top 10, lakini baada ya siku zinavyozidi kwenda michezo kuwa mingi ikaanza kushuka kidogo, tukaona inacheza playoff na Stand United pia walicheza nao.
Naam.
Shida ilikuwa wapi au msimu huu unaiona wapi Fountain katika kujiandaa na haya maandalizi na sajili walizozifanya?
Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira unachezwa kila mtu anaona. Fountain Gate msimu wa 24 25 mwanzoni kwenye mechi tatu Fountain walikuwa juu. Kilichokuja kwa kuangusha ni mabadiliko. Yaani sehemu yote Neema tukubaliane. Yaani unapokuja uongozi mpya, yaani kubali na kuna vitu vitabadilika. Kwa hiyo kumbuka toka ametoka Mohamed Muya, Fountain Gate haikuwa na mwendelezo mzuri. Sijui unanielewa. Na hata hii tournament walioifanya Manyara haikuwa nzuri kwa upande wao, kwa maana wenyewe ndio walikuwa wenyeji, wao ndio walikuwa wameandaa ile tournament, lakini ukiuliza mtu alikuja kuchukua ile tournament ni timu kutoka Nigeria. Kwa hiyo unaona kabisa walikuwa hawako serious, sijui unanielewa. Na Fountain Gate ni miongoni mwa timu ambazo msimu uliopita zilikuwa zina malalamiko mengi, sijui unanielewa. Kuna kupeana kina John Noble, unakumbuka hiyo, sijui. Kwa hiyo Fountain wana kitu cha kujifunza kutokana na msimu uliopita, na isingekuwa hii sheria ya kucheza na mshindi wa ligi daraja la kwanza, nadhani sasa hivi Fountain Gate tulikuwa tunaongelea kwamba kwa championship. Kwa hiyo Fountain Gate wana kitu cha kujifunza, ili mradi kile ambacho kilitaka kuwatokea msimu uliopita kisije kikawatokea.
So, unaiona wapi msimu huu kuanza ligi tarehe 17?
Siwezi kwa kusema kwamba anaiona mbali Fountain Gate kwa sababu nimesema mpira ni mchezo wa wazi. Yaani kama hujajiandaa, kama yaani umejiandaa kwa kuzimazima moto, matokeo tutajua kuyaona. Tumeona timu kama Coastal Union jana walikuwa na tamasha lao, umeona kikosi chao, sijui unaelewa. Singida tumeona kikosi chao, tukija Prison tumeona kwenye tournament ya Manyara. Kwa hiyo yani vikosi tushaviona, lakini kwa Fountain Gate bado hatujajua nani yupo nani hayupo. Kwa hiyo kwa Fountain Gate wana kitu cha kufanya kabla kuelekea huu msimu wa 25 26.
Moja ya vitu ambavyo mimi navitamani kwa msimu huu timu za madaraja ya kati kuleta ushindani.
Naam.
Ukiangalia kwa msimu uliopita Fountain, Tabora United pamoja na Singida Black Stars walionyesha ushindani wa namna hiyo.
Naam.
Kwa msimu huu unatamani kipi kwenye hizi timu za madaraja ya kati kuwatoa hawa wakubwa ambao walimaliza top 4?
Okay. Msimu huu kwa hizi timu za madaraja ya kati, mi naona itakuwa ni ile ile kupishana. Kwa maana gani? Uwekezaji wa Yanga, Simba, Azam, Singida, yani wewe mwenyewe hauna shaka Neema. Yani ukiweka hela inakulipa, ila ukileta ubahili ama ukileta wale wachezaji wa mtaani, kwa sababu mpira sasa hivi ukitaka kuangalia Tanzania, yani mchezaji, yani unajiuliza huyu mchezaji alikuwa wapi labda miaka 10, kwa sababu hata vitu ambavyo anavifanya uwanjani ni tofauti, risimu zake, turning.
Yeah.
Yani unaona kabisa ni mchezaji ambaye tu watu bana, kuna dili huku vipi, huko vizuri, au pasha wiki mbili wiki tatu, then kuna kwa hiyo yani sijui umenielewa. Kwa hiyo wasipojipanga hizi timu, tutaendelea kuona tu washindani na wao wa Simba, Yanga, Azam na Singida. Yeah. Kwa sababu Tabora unakumbuka walionyesha mpira mzuri, lakini mpaka sasa hivi unajua FM Chikula hayupo, sijui nani hayupo.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambazo zinakuja kama yaani mchezaji anacheza, mchezaji anacheza anajua kabisa mimi nikikutana na Yanga mimi ndo finali yangu, nikikutana na Simba mimi ndo finali yangu.
Kuwekeza.
Ila wakikutana wao kwa angalia timu mechi kama kukutana na Coast na Prison, mechi inakuwa ya kawaida. Ila angalia kukutana na Coast na Simba, mechi inakuwa kubwa. Kwa hiyo wachezaji pia tuache kucheza kwa kukalili mechi. Yeah.
Jackie Musha anasema kwamba wachezaji wa timu za madaraja ya kati waache kwa kukalili mechi, kwamba mechi ya Simba na Yanga ndo mtu anajitoa zaidi, au mechi ya akikutana na Azam na, lakini sasa hivi tumweke na Singida Black Stars kwa sajili ambazo wamezifanya na kocha ambaye wanaye, naweza nikaiweka moja ya timu ambazo zinakuja kuleta upinzani sana Moshi.
Yeah. Singida wapo kibiashara. Yaani si naam.
Katika biashara kuna ushindani na uona ndani yao.
Sasa hivi nikuulize kitu kidogo Neema.
Wewe unafikiri kwamba Singida wangekuwa wanahitaji makombe, mataji, wangemwachia Jonathan Sowah?
Lakini si usajili wamezifanya.
Ndio maana nakwambia wapo kibiashara. Yaani angalia Mzize alipobaki Yanga, kwamba Yanga wanajua kabisa programu yetu sisi msimu huu ni lazima tuwe na Mzize kwa sababu tunahitaji 1 2 3. Kwa hiyo hata ije hela kubwa kiasi vipi hatuwezi kumwachia.
Yeah.
Ila angalia Singida wamwachia huyo. Kwa hiyo unaona kabisa yani ni timu ambayo ipo kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo usije kushangaa dirisha dogo huu usajili waliofanya wengi wakaondoka pia.
Mushi ana kama anaiweka Singida Black Stars kutokuwa kwenye ushindani, lakini mimi binafsi naamini hivyo. Tunafika tamati ya Sport Recap na hapa ilikuwa ni upande wa kitaifa.